Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi tummalizie tu.
Umefuata nini tena hapa?
Mai, usiongee kama vile tuna ugomvi. Nimekuja kukuona tuongee mama.
Sina muda wa mchezo. Hata ushahidi ninao pia.
Wewe unajua yule bado hajakaa sawa, unamchukua unaenda kumpa pombe. Unajielewa wewe? Umenikwaza sana.
Yaani alikupa pesa ukamrudishia?
Yeah.
Mai, nipishe nipite.
Uende wapi?
Hivi we dada, unachojidaia ni kitu gani? Au kwa sababu sasa hivi una karibu na Twizy ndio maana unataka nipande kichwani?
Sina muda mchafu wa kumpanda kichwani mtu kama wewe. Nipo hapa kwa ajili ya jambo hilo, kukupa onyo na kukukanya. Ulichokifanya sijakipenda. Na na uhakika hata mama kama atakuwa amesikia hili jambo atakuwa amechukizwa. Hivyo unatumia akili kweli wewe? Mbona unapelekwa sana na hisia? Kilichokufanya ukamnyweshe Twizy pombe ili ukalale naye ni nini?
Umenifurahisha sana. Yaani katika siku ambazo umenifurahisha leo. Kumbe imekuuma eh? Hapo na bado kama ni picha ndo linaanza, usijali.
Usisubutu kunishika. Zai, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha Twizy anakuwa sawa. Na nimepambania mpaka unavyomuona amefikia vile. Kwa hiyo wewe kikaragosi mmoja hauwezi kuniharibia kazi yangu wala hauwezi kuniharibia mtu wangu. Labda tu nikwambie hivyo. Usijichoshe.
Nicheke mie Lisa, Mrs. Lavani. Unanishangaza.
Labda nikwambie kitu kimoja. Alafu usiendelee kujichosha, usitumie sana nguvu, tumia akili.
Kwenda zako. Mimi siangalii hisia zako, nachoangalia Twizy akae hapa. Utajua mwenyewe.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu.
Asante, karibu.
Asante. Hilo ujio wangu wa hapa kwa leo sio mzuri kabisa.
Kuna nini kinaendelea?
Ina maana umesahau umefanya nini?
Samahani. Kiukweli ni kwamba haikuwa makusudi yangu. Nilijikuta tu mimi mwenyewe sikuwa naelewa kinachoendelea.
Twizy, serious? Ina maana yeye ni mgeni na Lisa? Kiasi kwamba anakutoa hapa, mnaenda club, sijui ni bar, mnanyweshana mapombe, unarudi huko, yani umelewa, unashindwa hata kujielewa, unalala naye kitanda kimoja. Alafu unaniambia ilikuwa makusudio yako? Kabisa.
I'm sorry, lakini hata sikutembea naye. Hatukufanya chochote. Usikasirike basi.
Hata nikikasirika haiwezi kubadilisha kitu. Ishatokea.
Tazame basi. Si unaniamini? Haitajirudia tena.
Na kama ikijirudia,
Utanichapa.
acha masiala, mimi sijapenda. Lisa sidhani kama ana nia nzuri na wewe. Angekuwa na nia nzuri na wewe angeendelea kupambania afya yako ili uweze kuimarika. Lakini naona kama ndo anazidi kuibomoa. Na sijui kwa nini wewe ukaribu unaoleta baina yake una makusudio gani?
Si nimeshasema samahani, lakini najua kama nimekosea, lakini pia nimejikosea mwenyewe pia. Vipi lakini hali ya mama? Anaendeleaje?
Shukuru Mungu.
Umependeza na staili yako mpya nywele.
Bana wewe mniache.
Unipishe nipite.
Sikupishi.
Wewe dada una changamoto gani? Nataka kuingia ndani.
Nimeshakwambia sikupishi. Unajua nini? Unajua unanivurugia sana mipango yangu eh?
Mipango gani?
Kuhusu Twizy. Nilikuwa na mipango yangu. Alafu unakuja ghafla unaniharibia mipango yangu.
Mimi huyo? Mbona sijai hata kumvutia huyo Twizy wala kumuonyesha vishawishi vyovyote kama namhitaji.
Acha kuniigizia wewe. Na pengine wewe ndo unafanya Twizy asinipe nafasi mimi.
Lisa, unajua nakuonea imani sana. Hivyo una matatizo gani? Nahisi asubuhi nilivyotoka nilimwacha Twizy ndani. Mtafute, mimi unaniingizaje kwenye mambo yako?
Nisikilize wewe maskini uliojaa shida na dhiki. Nachohitaji, naomba uondoke humu ndani. Ni kwa ajili ya usalama wako tu.
Binti, usinitishe. Sitoki hapa. Niko hapa kwa kazi yangu na sio kwa mapenzi yako feki ya kinafiki kumng'ang'ania mwanaume asiyokuwa na muda na wewe.
Hongera sana binti maskini. Najua hii yote kwa sababu ya shida na ndio maana hutaki kutoka humu ndani.
Sasa kama ulishavifahamu hivyo vyote, hii yote ni dhiki yangu. Kwa nini unahangaika na mimi? Sitoki ndani kwa sababu ya Twizy. Ulikuwa unanilingishia sana eti Twizy nimemweka hapa. Kiko wapi? Twizy ni wa kwangu, atabaki kuwa wangu.
Unasemaje wewe?
Kuna nini hapa?
Hamna mama, tulikuwa kuna kitu tunajadili.
Nivune.
Mama, njoo kwanza.
Eh?
Kaa kwanza. Nikuletea matunda.
Mwanangu, mbona leo una furaha hivi?
Leo na furaha. Na nahisi hata nikikwambia hili jambo utakuwa na furaha kama mimi.
Jambo gani hilo?
Mtoto wa bosi ameniahidi kukulipia matibabu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, yaani wewe jihesabie umepona, maana kila kitu kina clear hivi.
Wow.
Unaenda kupona mamangu.
Nashukuru. Nileta matunda. Haya, asante mwanangu.
Mama, siku ya leo najihisi ni mwenye amani sana, maana naona afya yako inaenda kutengemaa sasa. Nilikuwa nawaza vipi kuhusu pesa yako ya matibabu, lakini Mungu kasikia kilio changu.
Nashukuru sana mwanangu kwa kupambana na mimi. Sijui umeongea kitu gani mpaka bosi wako kakubali nipate mimi matibabu.
Usijali mama, kama wewe ulivyonihudumia mimi mpaka nimefikia hapa, na mimi huu ni muda wangu wa kurudisha fadhila kwako.
Asante. Haya. Nashukuru pia kwa kuniletea matunda.
Abe mama.
Hebu kaa kwanza hapo. Lisa, Lisa, mbona unanifanya nijutie mimi kukuleta nyumbani kwangu? Unataka kufanya nini? Mbona unamsumbua sana Mai?
Samahani mama, nafanya yote haya kwa sababu nampenda sana Twizy. Mama, na nikimwona na Mai naumia sana.
Hiyo ndo sababu ya kupigana? Lisa, yaani unapigana?
Hapana mama, nilikuwa tunajaribu kumwelekeza.
Kimya! Unadhani mimi sijaona? Mimi nimeona kila kitu. Sasa nadhani ukazi hapa umekushinda.
Mama nisamehe, na kuahidi haitojirudia tena.
Na uhakikisha haijirudii tena. Maana ikijirudia tena nitakufukuza hapa ndani. Pumbavu wewe.
Oh, nivune. Oh, yeah, yeah. Nimekuzoea wewe, nami ni wewe ndiye. Good time tukiwa wawili, yatesa yangu akili. Nimekuzoea wewe, umeniacha mwenyewe.
Kaka, mbona umekuja kukaa huko peke yako wakati kuna baridi? Halafu mbona umenyamaza sana leo? Vipi? Kuna shida?
Nafikiria tu Matrida.
Kuhusu nini? Ni kaka Lemi?
Remi? Hapana. Ni kuhusu afya yangu.
Kama kuna kitu niambie kaka. Pengine naweza kukushauri ukatoka kwenye hilo dimbwi la mawazo.
Sina cha kusema, lakini nashukuru sana kwa kuonyesha moyo wa kutaka kunisaidia au kunipa mawazo mapya.
Basi sawa, kama huna cha kusema, acha nikuandalie chai ya tangawizi.
Asante sana dada yangu. Mama, kiukweli nakushukuru sana. Afya yangu inazidi kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda. Umenipambania sana, hukuwahi kuchoka. Sijui nitakulipa nini mamangu.
Twizy bwana, unataka unilipe nini? Wakati hilo ni jukumu langu kuhakikisha unakuwa sawa mwanangu.
Nimeshakuwa lakini mama, nilipaswa kujipambania mwenyewe. Lakini mpaka leo hawaonyeshi kuchoka. Umemleta mpaka Lisa ndani. Mai, yote hiyo ni kwa ajili ya kupambania niweze kuwa sawa. Asante mama.
Usijali mwanangu, mimi nitakupigania mpaka mwisho wa uhai wangu. Ehe, nimekumbuka. Nilikuona unaongea na kijana mmoja pale getini. Vipi, unamfahamu?
Mchana?
Ndio.
Yule jamaa simfahamu sana, lakini alikuwa anamuulizia Mai.
Oh, kumbe ni masuala ya Mai. Unajua nini mwanangu Twizy? Mimi kama mama yenu najitahidi kuipambania hii familia ili mkae sawa. Tangia baba yenu alivyoondoka, nimevaa majukumu yote. Sitaki familia yangu iporomoke, ili hata mimi siku nikiondoka katika uso wa dunia hii niwe nimewacha katika mstari mzuri.
Wewe na ndugu yako Remi.
Kiukweli mama, mimi nakusifu sana kwa hilo. Yaani tukisema tutangaze hapa Tanzania malkia bora wa nguvu, hakika mama yangu unatoka wa kwanza. Umesimama kuhakikisha familia yako haitetereki. Yaani ni kama vile tu babangu yupo. Hongera sana mama.
Nashukuru mwanangu. Ila Twizy, hivi kwa mfano umegundua changamoto zote zinazopitia ndugu yako Remi anahusika, hivi utachukua hatua gani?
Kwa nini unaniuliza maswali ya hivyo?
Hamna mwanangu, nahitaji kujua una upendo gani kwa mwenzako. Utamwadhibu ama utamsamehe?
Mimi nadhani hapo inatokana na atakuwa amenikosea kwa kiasi gani. Uzito wa kosa ndo unaamua. Mama, kuna kitu hakiko sawa?
Hamna mwanangu, niko sawa.
Karibu sana Lisa.
Asante. Mbona huku?
Lisa, imefikia hatua nikikaa nyumbani nakuwa na mawazo sana. Kwa hiyo nikaona nikuite hapa.
Pole sana. Sasa umekuja na plani gani?
Lisa, nahitaji msaada wako sana. Nafahamu kwamba nilikukabidhi jukumu, lakini ukuweza kulichukua userious kama lilivyo. Kwa sasa hivi niko tayari kukabidhi kiasi chochote kile cha pesa ambacho utakihitaji ili uweze kukamilisha kazi yangu.
Nimefurahi kuona upo serious kwenye hili. Ina maana plani yako ya kumuondoa pale nyumbani Mai ipo pale pale au kuna nyingine?
Lisa, plani ni ile ile. Fanya kila njia, kila namna Mai aweze kufukuzwa pale nyumbani. Kwa sababu gani? Ninachoamini mimi, atapofukuzwa pale atakosa msaada na anaweza kurudi tena kwenye mikono yangu.
Siwezi kukutajia ni kiasi gani nitakiwa unipe. Ila acha kwanza nifanye kazi yako kwa sasa. Nipe kama siku mbili. Alafu nikishakamilisha kazi yako, wewe ndio utajua kiasi gani unanipa.
Okay, sawa. Nakutegemea sana Lisa. Naamini huwezi kuniangusha. Kwa hiyo nakutegemea.
Usijali, nikutakie siku njema.
Mama! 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 Mama, amka mama! Mama vipi? Madawa zangu ziko wapi?
Nikueleze vile umezama moyoni